Star na tajiri maarufu Chief Godlove amevunja ukimya baada ya kutrend kwenye mitandao ya kijamii kufuatia kusambaa kwa video inayoonyesha magari yake mawili yakibebwa. Tukio hilo lilizua gumzo kubwa ambapo baadhi ya watu walidai kuwa magari hayo yalikuwa yanarudishwa kwa mmiliki wake halisi. Wengine walienda mbali zaidi na kusema kuwa Chief Godlove hakuwa mmiliki wa magari hayo, bali aliyakodi kwa ajili ya kujionyesha na kwamba kwa sasa mwenyewe wa magari ameyachukua. Aidha, madai mengine yalidai kuwa mmiliki wa magari hayo ni mtu kutoka Kenya. Sasa Chief Godlove ameamua kuvunja ukimya na kujibu maswali yote yanayohusu sakata hilo. Hebu twende tukamsikilize aseme mwenyewe kuhusu ukweli wa jambo hilo.
Nimeona baadhi ya clip watu wakinitag, kila mtu akiongea lake. Nimeona kila mtu anazungumza kuhusu mimi and I don't know what is going on. What is going on on social media? I saw some rumors. Someone tells me that sijui kuna kijana anaitwa sijui nani sijui nani, kijana mmoja anaongeongea mtandaoni huko, hawa vijana vijana wenu. Nimeona pia kuna baadhi ya peji za udaku sijui za umbea zinaposti gari zangu. Ndio, zile ni gari za gharama. Gari moja pale ni 1.5 billion. Alafu gari ingine pale ni milioni 700. Kuna gari ya bilioni 1 na milioni 500, alafu kuna gari la milioni 700. Ukijumlisha zote zinakuja kama bilioni 2 na milioni 400, ambazo wewe unayetizama hii video hujawahi kushika mpaka unakufa mbwa wewe. Bado unakaa amefulia amefulia. Unafikiri kufulia kwangu mimi kutakuwa sawa na kwako wewe? Ni vitu ambavyo haviwezekani. Yaani wewe unasema nimefulia baada ya gari za bilioni 2.4, bilioni 2.4, bilioni 2 na milioni 400. Gari za bilioni 2 na milioni 400. Unashangaa kuwa zimebebwa. Sasa unataka itembee zipate punch. Unajua bei ya Tide? Yes brother.
Hello.
Yes, yes bro.
Haya, alishatoka.
Alishatoka. Juu siwezi kumuongezea do, siwezi kumuongezea pesa hapo ya nauli na nini.
Ni vile hata juu nimerudi nikaangalia duka nikapata imefungwa, alafu nampigia simpati kwa simu.
Na basi fiti. Basi nitachukua morning.
Morning itakuwa sawa.
Na basi fiti.
Sawa.
Hii pete peke yake hii niliyovaa ni pure gold. Hii unayoiona hapa mkononi, pure gold. Hii kwa pesa za kibongobongo tunatafutana. Hii 1, 2, 3, 4, 5. Hivi mtu aliyefulia anaonekana kama mimi. Umeona hii saa? Hii saa ni pure gold. Unajua ni shilingi ngapi? Mtu aliyefulia hiki kiatu kwanza, angalia boots hii. Wanaojua ndo wanajua. Unajua bei ya hii? Dola 3500 hiki kiatu. 3500. Na hii unayoiona nimevaa huku juu hizi. Ndio maana uone mafala mafala wakivaa. Hizi ni nguo ambazo tunavaa watu tuko na doo, you know? Hebu andika kwenye comment hapo una shida na kiasi gani kutumia. Najua njaa ndio inakusumbua. That's why mnaongea ongea sana. Talk a lot. Mnaongea mno. Alafu mimi sasa hivi nishaacha kuongea, yaani mimi sasa hivi naongea kizungu. Naona mtandao umechafuka, kila mtu aniongelea mimi. Yaani mwaka unaanza mimi ndo topic ya mwaka. Hapo katikati leo, mimi ndo topic. Yaani ukinitoa mimi hakuna topic nyingine. Mnaongea nini? Mimi ndo mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Niko hapa. Watoto wa mjini hawaamini macho yao. Kata video hiyo mbwa hawa. Eti what is going on? Ni nini kinaendelea huko kwenye mitandao? Mnajua bei ya hii boots dola 3500. Hii hapa peke yake. Kila pete niliyovaa hapa ni dola 15,000, 15,000. Alafu hii saa mnayoona nimevaa hapa mkononi ni saa ambayo inaweza ikakulipia wewe. Sisemaje. Unajua juu nimeona jinsi mnavyonisema sema. Unajua niliahirisha kuwadinya mademu zenu. Nilisema kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza nitaanza kudinya mademu zenu. Nikawa nimeamua kuahirisha, lakini naona mnanivuta kwa kasi. Naona maskini mnachekelea sana kuona oh, mtu kafuria, mtu kaanguka, kakwama. Yaani furaha yenu maskini ni kuona mtu amefanana na nyie. Yaani mtu akiwa anasota, nyie ndo mnafurahia.
Maskini. Yaani ukiona mtu yote anafurahia mtu kukwama au kufeli maisha ni maskini. Ukiona mtu anafurahia kuona mtu labda kakamatwa na polisi, ana kesi, yuko mahakamani, yuko jela, ujue ni maskini. Ukiona mtu anafurahia kuona mtu amekufa ni mchawi. Ukiona mtu anashangilia kuona mtu kaachika ni mwanga. Mimi sifurahii leo, siishiwi leo. Swala la magari kuondoka sio swala la kusema kwamba mtu ndo kafulia. Magari yanaweza yakaondoka na yakanunuliwa mengine, kiyoyote itakapokuwa fresh. Yaani mnafurahia, yaani gari tu kuonekana zimebebwa basi imekuwa big story. Maskini mna kazi. Maskini, yani hii inanikumbusha kuna sehemu nimefika, nilikuwa naenda kumsaidia mama mmoja maskini. Nimefika kwake, sijamwambia mimi nataka kumfanyia nini. Nikawa nimebanwa na mkojo, kuingia bafuni kwake akanikatalia kuingia bafuni. Akaniambia nikakojoe vichakani. Kwa nini? Kwa sababu hataki nitumie bafu lake. Ndio nikagundua kumbe maskini wana roho mbaya sana. Sisi matajiri huku juu hatucheki kuona tajiri mwenzetu anafeli, lakini maskini ndo wanafurahiaga sana. By the way, hizo video mnazoziona mimi mwenyewe naziona kama mnavyoziona nyinyi kwenye mitandao. So I don't care and I give. Nitaka niongee ujinga lakini acha. Ila hizi bei ya hivi vitu ambavyo niko navyo hapa mkononi hivi. Hii hapa bei yake nikikutajia ni pure gold. Umeziona hizi pete? Umeona hii? Sasa nikisota, yaani wewe ushaimwona mtu aliyefulia? Mtu aliyefulia anaweza akavaa pete ya dola 5,000 mkononi. Anaweza akavaa pete ya dola 15,000. Anaweza akavaa cheni ya dola 30,000. Anaweza akavaa cheni ya dola 35,000. Mtu ambaye amesota. Hebu achaneni hizo nyinyi. Mtu aliyesota anaweza akavaa buti la dola 3,500. Maskini mnanongwa. Maskini kata simu, kata simu maskini.
Hii ni Bongo One TV. Hakikisha umegusa neno subscribe chini ya video hii ili kupata habari zote zinazo trend. Asante.